Zaidi ya wachezaji 15 wa klabu ya Miritini Martial Arts Academy wamepewa vyeti vyao baada ya kushiriki michezo nje ya nchi na kuibuka nafasi ya pili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mkufunzi wa klabu hiyo Edwin Ambani amesema mashindano jijini Dar es Salaam yalikuwa kufana na yaliyofungua macho wachezaji wake. Aidha, Ambani amesisitiza ushirikiano wa karibu na kamati kuwa ulichangia kufaulu kwa wachezaji wake kushiriki katika mashindano hayo.
Tunaomba sana, tungetamani sana, ni tamanio la mioyo yetu kwamba tushiriki mchezo ule, at least tuweke mark kama Jomvu Sub County ama kama Mombasa County, kuhakikisha kwamba tumechuana pale, na sio kuchuana tu, bali Mungu atutetee na pia tutoke pale na ushindi. Asante.
Mwenyekiti wa Miritini Martial Arts Academy Joseph Kihunyu aidha amehimiza nidhamu kwa wachezaji akisema hiyo ndio njia pekee itakayowasaidia michezoni. Aidha, ametoa wito kwa hisani kujitokeza zaidi kuwasaidia, kwani wanahitajika kushiriki michezo mingine ndani na nje ya nchi.
Katika Easter holiday kulikuwa na michuano pale Makande ambao Miritini Martial Arts Academy tulifaulu kuja nambari 3. Baada ya hapo mwaliko tulikuwa nao wa Dar es Salaam Tanzania, tulienda pia na tukashiriki, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaibuka kuwa namba 2. Hii yote ni kwa sababu ya bidii ya watoto wetu, ni kwa sababu ya nidhamu ya watoto wetu, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa neema. Mahali popote tumeenda michezo, tunatoka na zawadi. Nataka kuwashukuru wachezaji hawa, ni watoto wadogo, tuna participate katika junior category na wameonyesha nidhamu ya hali ya juu, na kwa sababu ya nidhamu hii na bidii yao wamebuka kuwa washindi.
Kwa upande wao, wazazi waliozungumza na meza yetu ya habari wamemshukuru mkufunzi na kamati nzima kwa kusimama na watoto, huku wakisisitiza wahisani kujitokeza zaidi.
Tunaomba sana kwa wale mnajua hii martial art, tunawaomba kama mnaweza tusaidia kwa ndio hao watoto waweze kuendelea. Tunaomba kama tunaweza pata usaidizi kwa vile kuna watoto wana changamoto nyingi, hawana uniform, wana shida ya kulipa, like kama tunaweza pata kama sponsor mwenye anaweza jitokeza akuje atusaidie, ndio tuweze kuona hawa watoto waki succeed.
Changamoto kidogo kama sisi Miritini Martial Arts ya watoto wetu kusafiri, ombi letu ni tupate mfadhili anaweza kusimamia gharama zetu za kama vile tunatoka tunaenda kama Dar es Salaam, kama saizi tuko na vita kwenda Uganda, tunaomba tuweze kupata mfadhili atufadhili tupate fedha ya kuweza kwenda kule, atushike mkono.
Naye afisa kutoka serikali ya kaunti Mombasa Charles Wanarwa amesema serikali itatoa ushirikiano kuona kuwa vijana wanatoka katika matumizi ya mihadarati.
Manake kama ilivyo desturi, michezo ni kuinua vijana, kuwaepusha kutokana na mambo ya mihadarati ama tabia mbaya zile zinazoitwa social vices, lakini wamekuwa mstari wa mbele hivyo hivyo katika Mombasa, tunaweza kusema nzima, manake klabu nyingi tunaona hazina kamati, ni coach peke yake anaweza kushikilia hiyo club. Sasa tunaona hii ushirikiano wa wazazi na coaches ndio kitu tunachopigania sana iweko katika michezo yote kuendeleza nini. Watoto wao tuwatakia kila la heri na tutazidi kushirikiana katika kuinua mchezo, na mbali na kuinua mchezo, kuinua timu ya taifa pia, kutoa vijana kutoka Mombasa kuingia timu ya taifa.
Ali Vincent, Benvin TV.